Vipi baba? Ha? Toba!
Clara. Kwa hiyo toka umeamka asubuhi kazi yako ni hiyo tu kuchat, si ndio? Mimi niamke, nifanye usafi ndani, nifue, nioshe vyombo, nikupikie. Wewe umekaa hapo una chat, si ndio maana yake? Yaani naongea na wewe bado unaendelea kuchat. Naongea na wewe.
Kumekucha kumekucha. Nini kila saa makelele mnasumbua majirani? Haya, wewe unampigia nini mwenzio?
Nilikuwa nimekuja kumuelekeza hapa, naye aende kule nje akanisaidie kazi.
Kazi anayofanya huyu uione kwamba ni kubwa kuliko unayofanya wewe. Kazi yake huyu ni usiku. Wewe kazi zote za humu ndani, kudeki, sijui kufuta viti, ni za kwako wewe. Ikiwezekana hadi nguo yake ya ndani umfulie. Unanielewa?
Lakini namuelekeza kwa sababu wewe ni mwanangu.
Huyu mwanao mke mwenzio mkubwa. Huyu ni mwanamke mwenzako, unatakiwa umheshimu. Tena tambua kwa wewe uko hapa kwa zamana ya kwake. La, kama sio huyu wewe ungeshaondoka siku nyingi sana humu ndani.
Umesikia Sangama? Kuna mtoto mmoja ambaye kukupenda. Lakini huyo mtoto ni mtoto mmoja ni mzuri sana, amekamilika ni shoti. Yaani ameumbika, shepu analo, sura anayo, yaani kila kitu anacho.
Ni mgani huyo mwanangu nyoka?
Yule mwenyewe anaitwa Tekla.
Teka.
Anaitwa Tekla.
Kali yani yule mwanake hapo nyuma.
Unamuonaje yani? Sasa mwenyewe unamuonaje?
Afu rafiki yangu wewe, hii yani mimi nilijua unaniambia watu wa maana Tekla. Ah, yani wewe wanawake kama umekosa kuniambia mimi wanawake wa maana, so niambi.
Vipi tena? Oya. Oya Sangama. Wapi uko? Oya. Oya. Oya Sangama. Oe. Vipi? Naongea mwenyewe au?
Kwa tuko naongea nini?
Na madam amesahau.
Ah, Mungu hata sielewi. Kichwa kinaniuma vibaya mno rafiki yangu. Da. Acha tu nende nyumbani mwanangu.
Roba.
Da.
Sasa vipi sana najibu?
Mambo mtoto mzuri.
Safi, kwema.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Mtoto eh. Yaani unaonekana kabisa wewe hujazaliwa Jumatatu wala Jumanne, umezaliwa Jumamosi siku ya weekend.
Mbona maneno mengi?
Mungu kakuumba bwana. Kiumbae chake bwana. Vipi mtoto mzuri kama unatembea na mguu barabarani? Watu wapen.
Uamuzi tu kutembea kwa miguu.
Yaani mtoto mzuri kama unatembea kwa mguu afu unasema maamuzi.
Ah, sio kweli. Hem, njoo nikupe lift kwanza. Watoto wazuri kama nyinyi hamtembei kwa mguu. Kidogo tu, kidogo tu.
Hamna. Mbona nishafika?
Ah, kidogo tu we nini? Mtoto mzuri sema ndio hivyo unatembea vipi kwa mguu jamani? Hem, panda kidogo. Kalia sofa, kalia sofa mama.
Sio mbali lakini ni hapo.
Sawa, mimi nakupeleka hata kama kukiwa huko. Mimi nakupeleka wewe kalia sofa mama mtu. Yaani mama alokumbalia hajakosea. Sema hapo huwezi kuondoka hivi hivi mamangu, ngoja nifanye mazingira hapa. Unipe hata namba yako. Sio watoto wazuri nyinyi. Lazima mtoe namba nini na mazingira mengine yafanye sawa. Ngoja kwanza nani namba yako? Jamani. Asante.
Sasa vipi kuhusu hilo swala nilokuambia?
Nimeongea naye lakini nahitaji muda kidogo.
Muda wa nini tena?
Kwa jinsi nilivyoongea naye naona kabisa kuwa inahitaji nimpatie naye pia muda kidogo kutafakari. Lakini hawezi kupinga.
Basi sawa, sasa ngoja nisubiri, lakini rafiki yangu ananisumbua sana.
Wewe nipatie mimi muda na mimi nimpatie muda, kwa sababu kama kuongea naye tayari nishaongea naye, ushanipata. Na bahati nzuri kashamtambua, kwa mwachie muda wa kutafakari, ili anapokuja kutoa jibu atoe jibu analipenda, asikurupuke.
Sawa baba watoto, nitasubiri.
Sangama, mimi nashukuru sana kwa kunikubalia.
Mimi nimekukubalia ujue kwa sababu gani? Muda mwingi sana nimekuzungusha kukupima, kujua ni mwanamke wa aina gani, una upendo kiasi gani na mimi. Na ndio maana nikanafanya hivyo, ila kiukweli yani da, hata mimi nakupenda sana. Teka, wewe ni mwanamke wa kipekee ujue.
Sonwabile, siyathandana, bazamile usihlukanisa, bohluleka.